Wakazi kutoka kaunti ya Lamu wakiungana na washikadau mbalimbali sasa wanalalamikia kucheleweshwa kwa kesi inayohusu ujenzi wa mradi wa kawi ya kutumia makaa, yaani coal plant, katika kaunti hiyo. Kampuni ya Lamu Coal Power Station ilipania kujenga mradi wa kuzalisha kawi ya makaa kabla ya shirika la Save Lamu kuelekea mahakamani na kupinga mradi huo, na baadaye koti ikaamuru mradi huo usianzishwe. Miaka 9 baadaye, kesi hiyo ya rufaa inaonekana kumbwa na changamoto baada ya kujikokota kwake, huku mawakili wa upande wa Lamu Coal kukosa kufika mahakamani hata baada ya kukata rufaa. Wakazi wanalalama kuwa utekelezaji wa mradi huo huenda ukaleta madhara makubwa ya afya kwa binadamu na viumbe vya baharini pamoja na uharibifu wa mazingira, huku wakiungana kupinga mradi huo usifanyike Lamu.
Kesi hii imechukua muda mrefu sana kwa sababu tulienda mahakamani mwaka wa 2015 na mpaka wa leo watu wa Lamu hawajaweza kupata haki yao mahakamani. Na sisi kama wananchi wa Lamu tunajua mradi huu utakapokuja utaathiri pakubwa uchumi wa Lamu.
Ikiwa sisi siku zote tunaongea hatuna mafactory, sisi kule hatuna vitu ambavyo tunategemea, bali tunategemea ni bahari. Leo kwa nini tunateswa na nini? Leo kwa nini Amu Power inatutesa na nini? Leo kwa nini serikali ishikane na Amu Power itufanyie namna hii?
Kenya doesn't need this power. There's plenty of power available in Kenya for renewables, geothermal, solar and wind. They are cheaper and quicker than building this coal plant.